Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa.
Kwanza mimi nilikuwa siamini japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli.
Na
Napenda kucheza 7 fruit hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa.
promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.tz.
Gumu sana.
Sababu wachezaji wengi wa Simba ni kauka nikuvae, yani lazima wafuliwe ndo avaliwe.
Mm.
Yani ukifanya hivyo, ukitaka kufanya rotation kubwa kwenye hii mechi, hauwezi ukasema labda ufanye rotation kipindi cha kwanza, na kwenye kipindi cha kwanza, what if kwenye hicho kipindi cha kwanza una concede 2 goals,
Mm. Inakuwa hatari bado.
inakuwa hatari. Yani una concede 2 goals kwenye timu ambayo kwenye mechi 5 za mwisho imeruhusu mabao mawili peke yake kwenye mchezo mmoja tu dhidi ya Coastal Union, lakini kwenye hiyo michezo mingine minne yote imeondoka na clean sheet.
Mm. Mm.
Ina maana wana uwezo mzuri wa kujizuia, lakini pia wamefunga mabao 9.
Mm. Kwa hiyo wanazuia na kushambulia.
Wamefunga mabao 9 kwenye michezo yao mitano. Ina maana wanafunga vizuri na wanazuia vizuri.
Na wanashambulia vizuri.
Lakini kwa upande wa Simba yeye ka concede 5 goals lakini ka score 9 goals.
Mm. Nani?
Yaani kwenye kufunga wanafanana, lakini kwenye kuconcede Simba na concede more. Kwa hiyo ukikiweka hichi kichwani unaweza kuona ni kiasi gani ambacho Fadlu kila akitaka kuweka yani kufanya rotation ile ambayo yeye anatamani kuifanya, na akikumbuka kwamba hii ni mechi ambayo inawezekana ikawa ndo njia yeye kuelekea kutoa ubingwa ligi kuu ya Tanzania bara, I say inazidi kuwa ngumu.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini kwa asilimia kubwa kama atafanya rotation basi ni kwa first half peke yake, na atakuwa very cautious.
Labda rotation hiyo unaona kuna nani pale anapaswa kupumzika ili pengine hiki kipindi cha kwanza hiki akazitumia dakika 45 vizuri.
Yaani kwanza mtu ambaye hataki kupumzika ni Mutale. Yaani Mutale hataki kupumzika kwa sababu ndo mtu ambaye yani
Mutale hatakiwi kupumzika. Lakini kuna Chasambi.
mimi sijasema hayupo Betha.
Yaani mwalimu kwa nini asianze na karata hizo, labda kina Chasambi, Awesu Awesu, alafu hao wengine wakawatumia
Yaani pale ambapo ngoja,
Chasambi
second half.
yaani
pia unampaje mechi ngumu kama hiyo? Mara mwisho umeona lini akicheza?
Si ndio unampa dakika 45 za kwanza kutokana na mahitaji sasa.
umesikia Betha?
Hiyo hata watatoka damu hawa.
Betha. Yaani umesikia Betha?
Ehe.
Fadlu Davids kumpa Ladack Chasambi mechi ya Mashujaa hauwezi ukashtuka.
Mm.
Mechi ya Ken Gold, mechi ya Mtibwa, sijui mechi ya Kagera Sugar, Singida wameinvest I say. Kuna wachezaji ambao wengi wako pale Singida wanaanza Simba na Yanga. Wakati wewe unamweka Ladack Chasambi, mwenzako anamweka Athabada. Yaani wakati wewe unawaza kumweka Edwin Balua, mwenzako anamweka Marouf Tchakei.
Au Sergio Poku.
Umeona utofauti wa hao wachezaji?
Kwa leo kina Mutale, kina Mpanzu hawatakiwi kupoa, kina Jean Charles.
Yaani hakuna namna, hakuna namna. Yaani kama kweli wanataka kuwin this game, Fadlu anatakiwa kuwa makini sana.
Yaani mimi nikikiangalia kile kikosi cha Simba, kuna wachezaji ambao najua kabisa hawa nitakutana nao kwenye kikosi cha Fadlu. Ni
Yaani sehemu ambayo mwalimu anaweza, unaweza ukasema okay, mwalimu anaweza akapumzisha fullback wa kushoto.
fullback. Yes, fullback anaweza kapumzika.
Fullback anaweza akapumzika au akacheza asimalize.
Au lakini sema ndio yule mwingine majeruhi naye Hamza.
Nani?
Lakini angekuwa fit yule, kuna mmoja angepumzika.
Na Chamu pamoja na Chemalon lazima wacheze pia.
Ndio nasema yani ndio waliopo peke yao.
Si ndio waliopo peke yao.
Ina maana angekuwa fit Hamza basi kuna mmoja Chemaloni angepumzika.
Yaani inawezekana sema Duchu anaweza akacheza.
Mechi ya Singida.
Mechi ya Singida Duchu apate nafasi.
Sababu hebu tizama quality, tizama quality.
Kaenda naye hadi kwenye press.
Press wanaendaga tu. Kwani mara ngapi Msheri anaendaga kwenye press?
Sasa hivi imekuwa jambo la kawaida. Mchezaji kwenda kwenye place alafu kwenye mpango asiwepo.
Binafsi.
Mbona Katoro anaendaga hizo sana?
Ngoja, binafsi naamini mechi ya leo Duchu atacheza.
Mimi siamini bwana Raymond. Au unaweka dau?
Yaani dakika 90 tuweke dau Beth.
Ehe.
Dakika 90 Duchu anacheza.
Dakika 90?
Yaani kwenye dakika zozote, hata kama atapewa dakika 5, kwenye dakika 90 za leo Duchu lazima acheze.
Hapana.
Lakini sio kikosi cha kwanza.
Labda tukihesabu.
Kikosi cha kwanza ni kipi Juma?
Yaani kuanza yani.
Labda atoke benchi.
Lakini sikacheza.
Kwa sababu ukitaka kuangalia
First 11 hayupo.
Yaani kwa energy waliotumia binafsi, ukitaka wapate Simba wale kweli kwenye ubora hawezi wakavuka saa zima.
inawezekana
Yaani mimi ninachokiona mwalimu kama hatobadilisha kikosi chake basi kisibadilike sana, lakini kama ndio hivyo wachezaji wa kuunga, jitahidi zile dakika 25 za kwanza awe amescore goals.
Yaani hawezi wakakupa zaidi ya saa zima.
Anaweza kufanya mabadiliko.
Kwa sababu bahati mbaya ni kwamba
Yaani hizo hizo dakika 20 za kwanza naye mwenzake anakuwa anawaza mwenyewe nataka nikakupasue.
Ndani ndo ninasema yani katika hizo dakika ngapi hizo hakikisha na goli hata mbili.
Yaani
Anaweza kufanya mabadiliko.
sio mwalimu, wanaotakiwa wanaopewa nafasi ndio wanatakiwa wakakifanya hicho kitu.
Lakini unaweza ukaingiza, unasikia Juma, unaweza ukawaingiza hao kina Duchu unavyofanya hiyo rotation yako, lakini ndani ya kipindi cha kwanza tu ukashambuliwa hutoamini.
kwa sababu kuna
Alafu kipindi cha pili wanakuja kwa kudefense. Wewe na kucost.
umemwona Soa kuna muda unaweza usimuone kwenye timu, ila dakika moja ambayo utakuwa umwachia Soa anakudhuru.
Ni hatari, anakudhuru.
Nimemwona kwenye mechi mbili dhidi ya Yanga, ile ya KMC hapa na ile ambayo alienda kwenda kucheza kwenye upande wa mechi ya kirafiki.
Yes.
Yaani hakuwa anaonekana kwenye matukio mengi.
Lakini akishika mpira.
Yaani in short Soa ni fisi.
Lakini yes, lakini sasa angalia hapo, kuna muda wakiona Soa game imemkataa nje wana mtu kama Elvis Rupia.
Elvis Rupia, sabu yake hiyo.
Yes, ambaye pia msimu uliopita alifanya vizuri.
Wakati huo Simba wana Leonel Ateba na Mukwala.
Na Steven Mukwala.
Steven Mukwala. Kwenye lesho ya wafungaji sidhani kama wamezidiana madaraja na hawa washambuliaji wa Singida. Lakini hata ukianza kuangalia mchezaji mmoja mmoja
Kaka Soa kawaacha daraja washambuliaji wa Simba.
Na angalia mechi ambazo amecheza Soa.
kawaacha, yes. Yes. Lakini
Yaani
Na hao kina
sasa
hakuna anayemgusa kwa kombe.
Steven na
angalia
Sio kwa Simba tuna Yanga. Tanzania kwa sasa hamna mshambuliaji anayemgusa Soa kwa conversion rate.
Yes. Lakini njoo kwenye eneo la namba 10, mchukue Maarufu, mchukue na Jean Charles Ahoua.
Maruf Chakei, Jean
Unaondoka na mchezaji gani pale?
Ches.
Maarufu na Chakei?
Maarufu na Chakei wewe takupiga.
Au kwa sababu Maarufu wewe unaondoka na Maarufu?
Maarufu na Chakei. Maarufu na Chakei.
Nani nani?
Maarufu Chakei na Jean Charles.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Au kwa sababu yuko Singida?
Wewe umesema Maarufu na Chakei, tumeshindwa kuelewa. Yaani Maarufu Chakei au Maarufu na Chakei? Basi acha.
Mtoto jawe. Lakini point ya Juma kama umeielewa Betha ni kwamba Singida na top top players.
Yeah.
Lakini pia kuna uwiano wa wachezaji wa Simba na wa Singida. Yaani kuna muda unaweza ukawekewa wote wawili. Yaani ukawekewa mmoja wa Simba mmoja wa Singida na ukapata wakati gumu kumchagua nani ni bora zaidi kwa sababu ya investment ambayo imefanyika. Na hii ndio inaleta ladha ya hii game kuwa ngumu zaidi. Ignore yani vile kwamba ni mechi ambayo inaweza ikaamua Simba atamaliza nafasi ya ngapi kwenye ligi, kama kutwaa ama anaendelea kufukuzia ama atashika nafasi ya pili. Ondoa hivyo vyote. Ondoa kwamba Simba ametoka kwenye mechi ngumu. Hata angekuwa Simba amepumzika siku 3 siku 4. Kwani mechi ya Singida ile mechi yao ya kwanza alikuwa Simba katoka kwenye vipolo 4. Lakini uliona game ilivyokuwa ngumu. Inaamuliwa kwa goli moja.
Sawa, Juma Shabani, mimi na swali kwako ili limekaa kiufundi kidogo. Ukiangalia safu ya ulinzi ya Simba wanakwenda kukutana na timu ambayo kwenye safu yake ya ushambuliaji ikipata tu mpira, yani ikimiliki mpira ni rahisi sana kufanya mashambulizi katika eneo lako. Pengine ile safu ya ulinzi ya Simba, mwalimu ambaye atakayoanza nao obvious, nahisi mwalimu atakwenda na yule yule Chemalon na Chamu kwenye center back, ataenda nayo ile ile. Nini hasa ambacho Simba wanapaswa kukifanya kwenye safu ya ulinzi, kwa sababu wanakwenda kukutana na timu ambayo kwenye safu ya ushambuliaji wote tunaifahamu Singida, ikimiliki mpira ni rahisi sana kufanya mashambulizi. Mistake gani ambazo Simba kwenye safu yake ya ulinzi wanapaswa kuachana nazo ama kuwa nazo makini zaidi?
Ni Simba pale ambapo wanaposhambulia, kwa sababu mara nyingi ukiangalia kwamba Simba wamefunga magoli mengi sana pale ambapo wanaposhambuliwa. Kuna namna ambavyo Simba ikienda kushambulia, wanapofanyiwa mashambulizi ya kushtukiza, nadhani sehemu ya mafullback imekuwa sehemu ambayo inawaangusha pia kwa asilimia kubwa. Angalia magoli mengi ambayo Simba wamefungwa, magoli mengi yametokea zaidi pembeni, sehemu ambapo mara nyingi amekuwa anacheza nani? Mohamed Hussein. Kwa nini kwenye sababu ya Raymond kwenye rotation hajamtaja Shomari Kapombe? Kwa sababu kwa msimu huu anaonekana akiwa ameimarika zaidi. Msimu uliopita nadhani Shomari, mmoja kati ya sehemu ambapo Simba walikuwa hanga zaidi ni sehemu ambapo alikuwa anacheza nani? Shomari Kapombe. Lakini kwa msimu huu unaona at least kuna namna ambavyo mashambulizi kwa upande wake yamepungua kwa asilimia kubwa.
Shomari. Kuna improvement.
Kwa sasa amebakia kwa upande wa Mohamed Hussein ambaye mara nyingi ni ngumu sana kumuona akianzia benchi alafu hajaingia kipindi cha pili.
Mohamed Hussein.
Ni mechi chache ambazo tumeona especially kwenye upande wa kombe la shirikisho, lakini nyingi ambazo Simba wanahitaji zaidi maamuzi, mara nyingi wamekuwa wanamtumia nani? Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Na ni upande ambao mara nyingi naamini Singida watakuwa na nguvu kubwa sana. Kama hautamkuta Arthur Bada kwenye maeneo hayo, basi utakutana na Sergio Poku ambaye ni mwepesi, msumbufu, ana kasi, kitu ambacho Simba wanatakiwa kujiandaa nacho sana kisaikolojia. Lakini kwenye eneo la katikati of course amekuwa anacheza Chamu, japo watu wengi sana wamekuwa hawampi credit, lakini moja kati ya wachezaji ambao mimi naamini kuna namna fulani amekuja kutengeneza utulivu hasa kwenye eneo la katikati mwa upande wa Simba. Lakini mashambulizi kwa asilimia kubwa mara nyingi huwa anaanzia wapi? Pembeni kuja kwenye eneo la katikati. Cha kwanza wanatakiwa kuwa na utulivu zaidi kuanzia kwenye eneo la ulinzi, lakini Kamara naye pia anapaswa kuwa sana mtulivu kwa sababu tuliona pia mistake ambazo zilizotokea kwenye upande wa mechi ya kule Amani.
Ya shirikisho
Kuna pasi moja ambayo ilipigwa nje akaenda akaifuata.
akai.